Kivipi yani?
Mi hata sina shida. Kama nilikutusi, mi I'm gonna apologize, but I'll tell you a mistakes. Mistakes zako ni over 100. Do you believe that?
Yes. Ni kwa sababu sichokagi sasa.
Ni mara ngapi BK tumekuwa friends hadi na kutrust na kila kitu. I even give you some messages but baadaye nazipata TikTok. Do you think I can trust you again?
Ni kwa sababu pia hiyo kitu haukujua ni kiasi gani iliniuma yani. Hana
But mimi hata kama nilisema, tuseme yes, nilisema, I said what I said, maybe it was out of anger ama kukasirika. 'Cause Boscan, tuongee tu kweli. Kuna siku mwai kosa kunichamba?
Sio kitu mpaka yaishe. Sasa wewe unaelewa, sitaki kukuambia kitu.
Ni sawa, okay. Si captain ndo alianza na mimi nikaongea. Okay,
Usiwahi sasa usiwahi ngoja Hana, mimi nakuelewa.
from the bottom of my heart. No, from the bottom of my heart.
Sikiliza nikwambie Hana.
No, I want to ask for forgiveness.
Mimi nishakusamee mbona. Tumeamaliza leo na watu na sija kutukana leo kama walivyokuja kukwambia hapa. Mimi nimeongea, kuna nyimbo nimeiweka tu hapa na ina trend na karibia sio 1 million. Nikaja nikasikia umeisikiliza ukasema huyu jamaa siaende studio tu mbona nitukana. Unaelewa? Mimi nikajisikia uchungu nikasema ana kweli sio vizuri. Wewe ni mtoto wa kike na mwanamke anatakiwa kubembelezwa siku zote yani.
From the bottom of my heart I ask for an apology.
Mimi nimekusamea na.
Na hata sijai hata kutusi tena. Kuna siku ingine nimewahi kutusi? From the bottom of my heart, mi sina shida na wewe and I'm gonna unblock you. Mi sina shida na wewe. But ukinichamba tena, I will never even respond. Nitakuwa tu niko sawa.
Mi huwa sichokozani ana. Mbona before haijawahi kutokea, imetokea tu juzi yani.
It's okay. My apologies. Please forgive me.
Unajua kama haya mambo nilitaka nikupigie jana. Unaelewa sitaki kuzungumza yani, unaelewa? Jana tulitakiwa ndo tuongee yani.
Haukunipigia, nilipigiwa na beshte yako.
Eh. So
Na unajua ni nani? Siwezi shinda nikisema.
siwezi kutaja, so ndio hivyo yani. Kwa hiyo ana mimi na wewe ameshaisha. Peace, peace, peace. Na mimi nimeondoa kinyongo kwenye roho yangu yani. Sababu nakumbuka mimi nilikuwa tukishauriana hivi na hivi. So ghafla nikaona hiyo mambo but yameshaisha yani tu focus.
Hata ni unblock, ndio ujue mimi hata sina shida na wewe.
Sasa mbona ika umwambie nani? Hizo ni nyimbo za
No, nimeingia TikTok nikienda kusearch ikakuja song. Hakuna mtu naambia.
Ina maana una huzuni. Una huzuni, si unafikiria vitu gani?
Hapana, hata ni hii imekuja ya Cindy.
Unataka kunigombanisha tena?
Si ni ya Cindy imekuja FYP ama uoni?
Nimeona.
Si mimi nimeweka.
Mambo ni mengi.
Si mimi nimeweka.
Haya. Nikwambie kitu kingine.
Eh.
Siku nyingine ukiwa in love na mtu aina yoyote, usiwahi mpigania vita ikiwa ni mwanaume. Kaa pembeni, angalia mchezo unavyoenda, msapoti chini ya maji, lakini public usifanye kitu.
Hata sidhani kama hata nikikuwa in a relationship I'll bring it public. I don't think so.
Wewe umejifunza?
Mtu anasomanga na yake. Hey. We, nijikute tena. Hata nikwambie Boscan, what people don't know can't ruin it. Do you know that? Kenye watu hawajui hawezi haribu. Heri nikuja niseme hapa niko na mpoa, lakini najua sitasema ni nani, but niko na yeye. Na kama sina nitasema sina, juu sina mtu sahi. Kama sina sina. But nikikuwa na yeye mtajua tu, nitawaambia niko na my man, my man, my man. Lakini sitasema ni nani.
Na nikuulize,
Eh.
ni ukweli mimba ipo au ni maneno?
Eh, iko.
Iko.
Eh, iko.
Sasa mbona kwa Obi na juzi ulisema hakuna? Unatuchanganya ujue sisi ambao tunamwaga chai.
Ni juu pia mimi mwenyewe sijajua, by the way hata siko sure kama niko. Hebu nitapima nione. Siko sure kama niko na mimba. Sidhani iko, haiko.
Ah, hapo unaniambia ipo, tena hakuna.
Ni kama haiko.
Huyu mwanamke huyu ana huyu.
Mwenyewe sijielewi.
Anyway.
BK, si wanasemanga mimba ifichangwi. Situongoje itupe nguo basi.
Ah, mbona majirani, mi nauliza guys, mambo vipi majirani popote mlipo duniani?
Kwa wageni mlioingia sasa hivi, naomba muweze kufollow akaunti ya Baba Lao ambayo mnaiona na akaunti, kwa sababu kwa hii wiki nzima hizi akaunti mbili ndo zimetuokolea. Akaunti yetu imefungwa, ile nyingine itarudi kesho. So kama uko hapa haraka haraka, ninakuomba katika Roho Mtakatifu, si Roho Mtakabifu, uweze kufollow akaunti zote mbili, hii ambayo unaiona na hii ya Baba Lao hii, kwa sababu bila hizi akaunti mbili hizi msingeniona hii wiki nzima, kingeumana. So asanteni sana kwa ambao mnanifollow, asanteni sana. Kuna mshenzi anaitwa Bena. Mshenzi gani? Bena ni nani? Bena Amedu. Ukiandika sentence make sure unaimaliza, usiandike vitu nusunusu ukanitoa meno, eh? Hana makende, amekatwa makende na nani wa Bena? What happened? Majirani mnakuaga na eh? Bena yupi? Bena Softi au Bena gani? Amekatwa makende na nani? Mtume eh. Hapa comment section mko na udaku, mko na maneno huku nje, mko na maneno sana, mtanigonganisha na watu. Mna ni flower. Call me. Call me, si nimekuona. Unanitafuta nini? Eh? Call me kama kunitafuta, so nitafute tu kesho. Kesho ni official match yangu. Kama utakuja sawa. Usipokuja tena alhamdulillah. Ah ah, ona tena. Unafanya kusudi call me. Call me umerogwa. Umerogwa na watu wa kwenu. Watu wa ushago eh? I knew it. Nilijua tu mambo ni mengi. Madaktari, kwa nini mnamtoa mimba Cindy, mnamwacha miguu ya mtoto ndani ya tumbo lake? Tuanzie hapo. Kwa majina naitwa Babalao Jenerali, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Kama umeingia sasa hivi ukijiuliza huyu jamaa ni nani, mimi naitwa Babalao Boscan Otis, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, Mjaluo pekee kutoka Bondo, Mzanzibari mixa Mjaluo kutoka Bondo, ndio mimi hapa. Umeshafika. Nataka kuzungumza na madaktari. Madaktari mlomtoa mimba klienti wangu, mujitokeze kiti cha mbele hapa. Chinedu uko wapi na wewe? Chinedu ulimsindikiza, wewe pia ni shahidi. Sogea kiti cha mbele hapa, mtatueleza mambo yote leo. Chinedu, ngoja nilichaji akili, ngoja nilichaji akili. Muniitia wa watu hapo haraka sana. Tafikini mashavu ya mimba. Natafuta majirani, habari zenu sasa, tuna focus tapuru tapuru. Majirani, inasemekana client wangu jana alikuwa hospitali akiumwa ugonjwa ambao haueleweki. Baada ya kwenda Kisumu na kutikisa-tikisa nyama za hapa na pale, ghafla binvu ikasemekana kwamba ndani ya tumbo kuna vitu vinacheza cheza. Akaanza kusikia kizunguzungu, manake Yeah, dizzy. Alikuwa anasikia mambo hayaeleweki. Hiyo ni kizungu, kama hujaelewa utaelewa tu. Mambo yalipozidi, walipofunga safari mpaka Nairobi, inasemekana kwamba hospitali alipoenda kujitibia au kutoa mimba, napunguza sauti wasitusikie majirani, kutoa mimba, walisahau miguu ya mtoto ndani ya tumbo. Kwa hiyo sasa mimi kama lawyer, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, naita Chinedu aliyemsindikiza Cindy hiyo siku, ilikuwa saa 4 na dakika 20 na sekunde 12 wakiingia kwa daktari. Na hiyo hospitali pia ijitokeze ituambie ni kwa nini wanaingilia mambo ya kutoatoa na hawako professional. Sasa client wangu amekonda kama ndizi za Zimbabwe. Client wangu anahitaji supu na tujui supu wengine wakimshauri chochote kitakachotokea from today. Ndio hiyo imeingia. Hema kubwa. Yaani sijakaa kidogo napokea chai. Sasa kumbe hapa kuna majirani, naangaliwa na watu wengi, kuombe sielewi. Napata unajua mimi nikipata chai ina pop up. Napata chai niwasomee. Sini ni madaktari lakini sijatakuwa ni mtu wa hospitali sielewi. Huku nikiendelea kublame hospitali ambayo ilimuingia client wangu na kumtoa mimba bila kuwa na professional. Majirani hapa nilipo napokea chai haraka haraka kuniambia kwamba mimi ni daktari wa hiyo hospitali. Sasa ni hivi, alikuja kwetu baada ya hapo tukagundua kwamba huyo unayemwita client wako alipata mainfection baada ya siku 5 kutoa mimba, alitombana. Sasa hizo ni infection ambazo alitakia subiri hata wiki 3 au wiki 4 ili aweze kukaa sawa. Nimetumiwa hapa, ambao mnajua mtaniambia ni correct au si correct. Ndio hiyo hapo. Muniambie ni ukweli au ni uongo. Wewe ni nini unanitafuta? Eh? Ni ukweli au ni uongo? Ngoja nisome tena vizuri. Tuko hapo. Huyo unamwita client wako alikuja baada ya kutoa mimba, but ni mainfection yanamsumbua kwa sababu baada ya kutoa mimba alitombwa before 5 days bila kusubiri wiki 3 au wiki 4 za chai nyingine. Ni nini inaendelea? Kwani tu ngoja. Huyu daktari alijuaje kama Cindy alifanya mapenzi? Dokta, ulijuaje client wangu alifanya mapenzi? Uliajulia wapi? Before 5 days? Ooh, my sweetheart darling, carpet, abujubuju. My darling, my sweetheart, my abujubuju sweetheart, jamani. Mwa, mwa, mwa. Jamani, mpe makofi jamani. Mungu akulinde. Mungu akuongeze jirani. Barikiwa mpaka ushangae abujubuju. Mwa, jamani. Wow. Jamani, yo, mama yangu we, mama yangu. Jamani, malaika ameletwa. Majirani, my sweetheart, my darling, My woto woto. Thank you very important. Thank you very much. I'm kissing mwah. Kissy kissing mwah. Mwah. Mwah buju. Abuju buju. Abuju buju sweetheart. My darling carpet. My ice cream. My honey. Thank you and God bless you. Mungu akuzidishie, akupe hitaji la moyo wako. Yako ulipotoa, endelea kufanikiwa na uendelee kuwa baraka kwa watu wengine, na sio kwangu peke yangu, hata watu wengine wote. Kuwa baraka siku zote kwa watu. Asante, asante sana. Haya, ni focus sasa. Kumbe wewe pia uko na ajuza Hamsozi Zu na mashavu yake, angalia ulivyovimbiana utakupasuka. Anajiita Hamsozi Zu, eti kumbe na wewe pia una ajuza. Ajuza nilokuwa naye si shangazi yako? Shangazi yako yule ndo niko naye, huyo huyo ndo niko naye na siachani naye mpaka unite mjomba. Eh, huyo huyo jirani siachani naye. Huyo ajuza unayemtafuta ni shangazi yako. Guess what? Na unapata holiday kesho kutu unakuja kunitembelea. Unanikuta mimi ambaye ulikuwa unaniambia kumbe una ajuza, ajuza kumbe ni shangazi yako, mimi ni anko yako. Utadu? Utadu? Makofi tafadhali nikifocus. Nichokoza mwenyewe majirani. Sasa mimi nifanye nini? Ananichokoza. Eti pole basi. Chai nyingine inaingia. 100% ni infection ya uchafu. My sister in law anaitwa simtaji jina. Anafanya Metropolitan Hospital Buruburu. Sijataja jina mimi. Endelea kunipa chai. We Anonymous, ni funguka vizuri. Kuna kucha chini ya maji. Andika umalize, ngoja nirudi tena TikTok. Ukimaliza sasa itakuwaje? Chai inakuja, sasa itakuwaje? Ngoja wamalize kuandika. Na nitumie, anaenda kunitumia na video. Haki hapa kuna wadaku hapa, kuna watu wengi hapa. Meanwhile, nikisubiri hiyo chai kumwagika vizuri, nasema hivi, madaktari wote ambao mlimuingilia client wangu, mkamfanyia ubaya, mkasababisha anaumwa tumbo, jana nusu amuone Israeli mtu wa roho. Majirani, jana Cindy client wangu alikuwa anakufa. Na hapo hapo Mungu ni nani? Majirani wakaanza kumvamia, wakamwambia oh, mboka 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 mboka. Si client wangu akapona ghafla, akajikuta amenipigia. Mambo tuliongea ni ya siri. Ghafla ghafla, huyo huyo akakimbia kimbikimbi, akaja akatuma request hapa kwa lawyer wake. Nikamwambia mgonjwa wangu karibu sana, Mungu amekubariki bado uko hai. Akanambia Baskani, nimefika. Huyo huyo ikafika mahali nikampatia mic aweze kuongea na majirani. Ndipo Cindy alipofungua mic, mgonjwa ambaye alikuwa ICU akasema maneno yafuatayo: kumana zenu kumanyoko zenu, sijawaomba mchango, mimi nimelipa bills zangu za kutosha. Nina mambo ambayo yananisumbua ndani ya tumbo, wachaneni na mimi. Majirani, hayo yalikuwa ni maneno ya client wangu ambaye anaitwa Cindy. Hapo hapo nikamwambia, hey, client, mbona unakanyaga? Mgonjwa hauruhusiwi kutukana. Mgonjwa unatakiwa upate supu ya ng'ombe, supu ya mbuzi, supu ya samaki au supu ya omena ili uweze kurudisha ma energy ambayo umepoteza au damu nyingi ambazo zimepotea. Akaniambia usijali client, I know what I'm doing. Chai. Ghafla bin vu mambo akawa ni mengi, nikasema sawa majirani, msimpige vita client wangu kwa sababu hajaomba pesa zenu, yeye ameshalipa kila kitu. Katika pita pita zangu na kuja kuambia eti Bosskhan una habari? Nikaambia haniambie kuna nini? Eti unajua client wako amebaki na miguu ya mtoto kwa tumbo. Nikasema no, haiwezekani, haiwezekani. Akanambia hey, eti walipomtoa hiyo kitu walibakiza miguu ya mtoto haikutoka. Nikasema mayo mama yangu we, sasa itakuwaje? Miguu ya mtoto tena ilibakizwa hapo hapo, mimi naye ni nani? Nikasema sasa inabidi tupige vita hospitali ambayo ilimfanyia hiyo kitu, na hapo hapo tumtafute Chinedu aliyemsindikiza, watueleze mambo yanavyokwenda. Mimi nampenda client wangu, sitaki kuja kumpoteza. Unaelewa? Mnaelewa? Sasa basi nikapata ushauri wa haraka haraka, wakaniambia kwamba kimbia kimbi kimbi, tap tap the screen guys, kimbia kimbi kimbi, uongee na client wako vizuri, aende akafanyiwa usafishaji. Kwenda kumuuliza client wangu, wamempea dawa za kuweka chini ya meno hapa. Nikajiuliza tena, hizo dawa za chini ya meno ni za nini? Jicho la kumana likanambia a zina hizo dawa za chini ya meno wanapeaga mwanamke ambaye anatoa mimba. Sasa nikasema client wangu alishatoa, sasa ni mimba gani nyingine anatoa? Kumbe ni mabaki, ni mabaki alikuwa amebaki ndani kwa ndani. Mimi sielewi, sielewi kulivyokuwa kunaenda. Ngoja nisome. Mimi sielewi. Huyu ametuma message ndefu chafu. My sister, huko Metropolitan Hospital Buruburu. Ehem. Alifanya mapenzi kabla hajapona. Ask comment section, they will tell us it is wrong kabla tumbo imalize kutoa uchafu. Kumbuka before King Joy alifanya mapenzi na jamaa Mjaluo akiwa na Collins. Ni nani yule alifanya mapenzi na Collins? Anaitwa nani? Kamau. I think alikuwa jina kama I remember kama ni Kamau. Ngoja nimalize. My in-law alipata ni infection plus ako na skin infection hadi outside the pussy. It is messy. Hii ya mwisho sijakuelewa. My in-law alipata client wako ako na infection plus ako na skin infection, eh? Hadi outside the pussy. Kipochi manyoya. It is a very mess. Ngoja nitoke huku nirudi TikTok. Hii nini inaendelea? Mnataka kulipi? Majira. Siwezi. Sitajagi majina ya watu kinipa chai. Kumbe ndo hivyo. Mama. Mama nakufa. Mtume ni nini? Mimi napendaga chai iwe na evidence. Mama. Haya. Majirani, mbona mkuniambia? Ndo maana sasa nimeelewa. Wewe ambao umenipea hii chai, thank you, very important. So now naelewa kwa nini, naelewa ni kitu gani kinaendelea sasa. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much.
Sijasema kitu, msinigombanishe na watu. Mimi napokea chai tu, napokea chai na evidence. Ni kubaya. Uzuri nimejionea kwa macho nilichokiona, sijasema kitu. Ole wenu comment section, FYP huko na mabloga wako hapa, mwende mkanipiganishe na watu. Nakuja hapo na kulima bloku nikiendaga. Sitaki maneno mimi. Hey, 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 hey. Mama Mungu wangu we, tembo si tembo. Ushae kuona samaki ameparua parua? Yaani mtu wangepitia magumu, sio mchezo. Anyway, naomba na hiyo chai ni itoke. Sipendi kuzungumzia nafasi sehemu za siri za mwanamke, sipendi. Na wanaume si tunajitahidi huku nje, na si wanaume tuna nguvu eh. Ndio maana anajitafutia, hasubiri kutafutwa, anajitafutia mwenyewe, kwa sababu hakuna kujileta, na wengi wanaokuja kwenye maisha yake ni fame wanatafuta, sio utamu. Ah, now I know. Now I understand now. Kwa sababu the way ninavyoona hiyo kitu majirani si kawaida, sio kawaida. Hawafati utamu, hapana, wanafata umaarufu. Maskini, pole sana. Afu ni kama amerogwa. Mungu, ewe Mungu wa mbinguni, nimekuja mbele zako, nimetwanga, nimeangalia juu na kuangalia. Hemu mponye haraka sana, mponye klienti wangu aweze kupona kwa haraka. Mungu mwangalie kwa jicho la huruma. Ana mtoto mmoja na huyo mtoto ndo jicho lake, yeye ndo baba ndo mama. Muondolee matatizo yote yanompita. Hey, Mungu, najua hata yeye mwenyewe hatambui, hajijui kama ni mitihani anapitia kama hii. Mungu muone huruma kwa sababu ya yule mtoto, muone huruma. Uyatima ni mbaya, uyatima unauma. Mungu, hata umwambie, kila nikijaribu kuongelesha yeye hasikii, anasema tunamwonea wivu, hatutaki awe na mapenzi. Sasa angalia mpaka nimetumiwa. Najaribu kuongea, Mungu naongea na wewe ujue, kila nikichukua muda kuongea na klienti wangu hanisikilizi. Hanisikilizi, vinaingia huku vinatokea huku. Sasa angalia namna ilivyoparara, maji maji yana sijui yanatoka wapi. Haya ni matatizo yote. Kama ni nyege, Mungu anasikia, huyo msichana anasikia klienti wangu, na kuomba umuondolee nyege, akae hata miezi 6 akiwa single. Muondolee wanaume wote kwenye maisha yake. Kila mwanaume ambaye atakuja amuone kama samaki inaonuka, atoke afocus na maisha ya mtoto wake na yeye peke yake. Mungu nakuomba aweze kujipenda. Aweze kujipenda. Sababu laiti angelikuwa anajipenda, haya yote yasingemfika. Ngoja nirudi TikTok. Asante Mungu. Haya. Haya, tu focus. Woto woto, niingize kwenye mood.
Tumetosheka.
Eh, eh. Ah, ah. Afuru sasa. Wewe unasema.
Boscan, weka live goal. Hapana. Kubwa utakufa mapema. Mjifunze kushukuru siku zote. Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Sawa, inatosha guys. Kesho ni official macho yangu, sio official match, si ndio? Kesho hiyo. Sasa tena niweke live goal tena jamani? Hapana, mimi sio greedy hivyo guys, mnitoe huko.
Ndo nilikuwaga mie.
Thank you. Umi, kanyaga, kanyaga. Thank you. Kitisha. Habari ya kusikitisha ndio hiyo inakuja. Guys, follow Monster pia na mfollow account yangu iko hapa. Najua wote mtasikitika, lakini uwezi ni wengi katika huu mtandao. Majirani, kama nilivyowaambia siku zote, kabla ya kusavu chai huwa nafuatilia guest yangu imejaa, sijui kama Uka yuko hapa au hayupo yani. Na mnisaidie kuondoa watu kwa guest ambao si wahusika, muwaondoe please, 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 please. Toka kwa guest. Tokeni kwa hiyo guest. Huyu mganga wa Amerika naye ana ngoja nyingine, ngoja nimkanyage. Subiri naze nikanyage huyu hapa. Shida ni nini huyu? Juzi request, mimi sipandishagi watu ambao hawana visa. Wewe nieleze, unanitafuta nini?
Nakusalimia, salamu alaikum.
Unanisalimia katikati ya chai jirani, wewe nao umerogwa au waganga wamekutuma?
Ai, pole pole basi, wacha ninyamaze. Hugs, hugs. Tulia. I love you. Jirani, usipigwe na butwa.
Shuka hapa. Shuka. Hatimia hujatoa. Mganga wa Amerika. Huyo ni mganga wa Amerika guys. Hajatuma hatimi, hajatuma nini? Na profile picha zake utafikia amebeba makende alafu muli kwa kichwa. Ni mood. We mganga from America. Ngoja. I know, I know. Ngoja. Nimepandisha nani? Ah, sio wewe, au una visa. Mtu ambaye kwanza mnatakiwa kumfollow ni mtu wetu hapa ambaye anatusupportigi. Cheza na yeye. Na haraka haraka tena niwape hiyo habari imenileta. Follow ya account ya Janet.
Hi Boscan.
Hi Abujubuju.
Abujubuju nitakuletea lion kesho. Naomba nipate tu followers. Nimeanza kukutunuku
Ndio.
Nimeanza kutunuku juzi kaa jini mahaba. Naomba nipate tu followers, mimi nitakuletea kasimba kesho.
Mungu akubariki na kuzidishie. But account yako iko private.
Haya, nishuke niondoe private.
Sawa, sawa.
Asante.
Haya bujubuju.
Okay.
Hao ndo watu sasa, unaona? Na mumuonyeshe mapenzi. Mumfollow guys. Then wape habari ambayo inawasikitisha zaidi. Najua mtacheka, wengine mtacheka, wengine mtalia, wengine mtashika mashavu hivi.
Najua mtabaki hivi midomo wazi kwa mambo ambayo yametokea. Game yangu ni kesho saa 4, kesho saa 4 usiku Kenyan time. Mbona mnatuma request kawa na unakuja kutuma request hapa juu? Are you fucking serious? Fucking mad? Are you listening? So, yeah, kizungu hiyo. Eh? Wewe mwenyewe unajiita hauna kichwa poa na bado unatuma request.
Abujubuju, naomba ni mute nipate tu followers.
Wa kufollow haraka sana. Majirani tumuonyeshe mahaba, tumuonyeshe mapenzi. Na ametusapoti muda si mrefu, na kesho kwenye game yetu atakuwepo. Ametuahidi kwamba atatuletea mnyama, na Mungu amzidishie, awe baraka kwa watu wengine pia. Yani tumuonyeshe mapenzi, tumfollow guys. Follow Janet haraka sana tukiendaga. Follow yeye tukiendaga, follow. Follow tukiendaga, twende nalo. Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Asanteni kwa watu ambao mnamfollow. Twende nalo guys. Naona, nawaona. Follow yeye, follow yeye haraka, twende, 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 twende. Pia bila kumsahau ndugu yetu pia. Bila kumsahau ndugu yetu Monster. Bila kumsahau na ndugu yetu Monster. Yes. Na akaunti yangu nyingine ya Baba Lao iko hapo juu. Twende nalo. Haya. Sasa bana, mambo ni mengi. Mnakumbuka ile chai ambayo nilikuwa naifuatilia mimi na Auka? Ile chai majirani nilikuwa naifuatilia nikiwa na Auka. Mambo ni mengi. Natumai akaunti yetu kesho itarudi time, tutatumia ile akaunti nyingine, I think. Yeah, that one. Kesi ya anaitwa Joy, Joseph Joy, ya ule kijana aliyeingiliwa. Mambo ni mengi. Ngoja nilete evidence. Auka alitakiwa kuwepo hapa. Aki dunia. Watu mkija na mafeelings ya ajabu hapa ni kubaya. Ndio maana wambega siku zote, punguza sympathy, punguza mambo ya hapa na pale, fuatilia kinagaubaga chai mwagike ukiiona. Mlishaanza mambo pini namba, pini namba, nikaambia kumaanini, api mpini namba wapi? Na hii kesi sijaifuatilia nijue ukweli wa mambo. Si mlishaanza kuniingiza kwenye, ni vile mimi huwa na protect mifuko ya watu hapa. Sio na protect mifuko yao, na protect kuharibiwa jina. Mlishaanza pin number. We, nyie. Msijali, ule anko yangu nilimblock. Nimemblock, anko yangu nimemblock. Thank you Abujibuju. So before ya kuanza hii chai naomba kuingia kwenye mudi sasa. Niwapatie evidence ya kile kinachoendelea. Kama mliona, mambo ni mengi. Analia, Samiri, Samiri analia, Anabenta ametoa mimba.
Sijui nitamsaidia.
Hey.
Jamila nilimwambia afanyeje?
Ehe.
Ninamupa kitanda chakula akule, lakini mambo ya mapenzi
naogopa. Analia, Samiri amemuacha. Anabenta analia, Samiri amemtupa. Samiri analia, Anabenta ametoa mimba. Samiri analia, Benta ametoa mimba.
Sijui nitamsaidiaje.
Hey.
Jamila nimwambia afanyeje?
Ehe.
Nitamupa kitanda chakula akule, lakini mambo ya mapenzi naogopa.
Hapo naogopa.
Ya analia.
Benta analia. Anyway, mi sikuwa najua ni majirani. Hiyo ni nyimbo inatuingiza kwenye mood. Hiyo juzi nilikuwa nimerogwa, sikuelewa naimba vitu gani mi mwenyewe, sielewi kinachoendelea. Inakaribia milioni guys, nafikiri leo au kesho itakuwa 1 million, itakuwa 1 million. Watu wamefanya ma challenge na sielewi challenge zimejaa. Naona mimi na followers wanakuja, sijui wanatoka wapi. Followers ni wengi hivi, wanakuja hivi, najiuliza wanatoka wapi? Nikajaribu mpasuka macho, nimekuona habari yako. Nikajiuliza ni kitu gani kinaendelea duniani, kwenda kujikuta mahali ni hii nyimbo inaleta matatizo. Sasa nikatafuta sasa kwenda kuchungulia, ni Anabeta nasema huyu jamaa mbona na kipaji, si aende studio tu achane na mimi nimechoka. Anyway, majirani mnasemaje? Anabeta sijajua mnaamuaje ili tu focus. Mnaamuaje? Alinikosea, ndio maana kwenye chai zake siwezi kosa kumuingilia. Aliniambia ni eti nimetoa kafara mke wangu na watoto nimewakula. So mnieleze, mnaonaje? Yes or no? Ukiandika yes maana yake tuongee naye tumsamee. Ukisema no, nasema twende nalo tu. Mungu na nini ni?
Tunaenda nalo.
So na mimi nilimblock by the way, nilimblock kila mahali yani. So tumsamee. Watu wa yes, yes maana yake tumsamee, no maana yake tusimsamee. Then asiyesamehe, hii dunia sisi sote ni wapita njia guys. Ngoja niondoe hiyo kinyongo nilikuwa nao kwa roho sasa, niiondoe basi itoke. Ngoja niondoe kwa roho. Sisi ni binadamu, tunamkoseaga hata Mungu sometimes. But hiyo kitu iliniuma. Hawezi jua mimi napitia mambo gani, kwa wapi. Tuna ngoja na nimpigie, sijui kama yupo au hii namba haipo. Oh, hii hatumii. Sasa mpaka ni unblock. Sasa mwenye uwezo wa ku unblock then am unblock hapo kwa hii account. Am unblock. But alinikosea sana, hiyo kitu iliniuma sana. Iliniuma sana. Ooh, abujibuji. Tumsamee, ngoja basi wa unblock then tutaongea naye.
Abujubuju jana nilikusikia wakati nilipokupatia zile hand shoes, nilikusikia ukisema leo utatupatia chai mzuri.
Chai inakuja. Nilikuwa nataka kuondoa kitu kwa roho kwa sababu niliposikia hii nyimbo hii ambayo nilitoa juzi, hiyo remix kumhusu Anabenta, pia naye alivyoisikia akasema si aniache kweli, nilimwonea huruma guys.
Okay.
Si aniache aende studio. Hii nyimbo ni nzuri lakini angeenda tu studio akaendelea kuimba, huyu atanimaliza. Hapo hapo ndo nikapata chai.
Nipe link weke like.
Eh?
Naam.
Ni mzuri, hata mimi niliisikia wakati wa happy birthday ya Monster. Yeah, ni mzuri tu sana.
Nikasema basi tumsamehe tu. Basi mumwanblock mwenye uwezo wa kumwanblock, angalia hapo kwenye metule. Huyu hapa. Huyu hapa ndo litumiza vichwa. Majirani, sasa ile chai tulisema tutaleta leo. Hello Oginga, how are you doing? Ile chai tulisema tutaleta leo ya kumalizia kesi ya Joe, anaitwa Joseph ya mdogo wake kunajisiwa. Tuliendelea kufuatilia chini ya maji, mimi na Auka, bila muhusika kujua. Kuna mambo mengi ambayo siku zote ndo nawaambiaga yani. Ukileta chai uwe na evidence ili baadaye kikiripuka ujue ni vipi utaripuka nayo. Majirani, hii chai ilikuwa ina sympathy nyingi sana, ina mambo mengi sana ambayo yapo kiasikia roho inakuuma, but wote ni wakora. Uchunguzi niliufanya nikiwa mimi na Auka chini ya maji kufuatilia ni kitu gani kinaendelea. Sasa basi, ukora au wizi ni upi? Sogea kiti cha mbele nikupatie. Ikumbuke kwamba jana juzi alituambia kwamba yeye Joseph sio mtu, Joseph J sio mtu wa mitandao. Ye na huwa hapandi kwa live za watu na yeye sio mtu wa chai na vitu vingine. Tukarespect hiyo kwa sababu mimi nilikuwa simjui vizuri. Ghafla bin vu kwanza uchunguzi nikagundua, nikapata video akinywa sumu akiwa live. Maana yake ni drama, drama boy, drama queen, eh? Drama king, drama queen. Nikajiuliza mwanaume gani unajita ni kitu gani kinaendelea? Nikagundua eti aliwahi kuwa kimapenzi na sister yetu, simuiti majina tena, Hannah Benta. Kumbe Hannah Benta aliwahi kumdate, alikuwa ni mpenzi wake. Hannah
Acha nitafute na
Watu waseme ni mimi ni mbaya ama ni mzuri, but I always stand with the truth. Sitakangi mambo ingine nyuma. Na Lois alinipigia jana, kulikuwa kunahitajika deposit ya 15,000. Already pale watu walichanga, nikalipiwa 3500 kwa hiyo hospitali inaitwa Pendo. Kutoka Pendo
Chicha, pia na wewe ukimwaga chai siku zote, mwaga chai hauli. Unatakia kwenye chai uchangamke. Sasa huku unakula ugali na omena, bado ukunywe maji, mara uongee. Sasa hii omena ikikubana ikakupita kwa pua itakuwaje Chicha? Eh? Sasa hapa unatupa habari namna kunavyoenda. Huku unakula ugali kuna omena. Sasa ghafla binvu omena ikubane ikutokee kwa pua, utaambia nini watu? So majirani, Joseph J ambao ni Jose ambaye alituletea taarifa ya ule kijana ambao ni ndugu yake, inasemekana chini ya maji ni mtu wa sympathy, ni mtu ambaye anapenda sympathy tangu enzi na enzi. Na 2 weeks ago alikuwa kwenye drama ya mambo ya kuchukuchu. If you know, you know what I mean. Nimeletewa mpaka evidence. Na hapo alisema kuna kipindi ambacho kilifikia kwamba anatakiwa achangiwe pesa, akamuingiza mwanamke wake kwenye hiyo mboka. Mwisho wa siku mwanamke sio akakosana, akakimbia kwa Chicha. Chicha naye ni nani? Akazunguka akamwambia kwamba hakuna kuchanga. Mambo yalikuwa ni mengi. Nikasema haiwezekani, ngoja nifuatilie vizuri zaidi. Nikaja nikakuta dada yetu Hannah Benta huyu hapa. Nikakuta Hannah Benta wakipiana malavulavu na vitu vingine.
Baada ya hapo nikafuatilia, nikamkuta Jose kuna mahali yuko live anakunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. So kwa nini hii habari ililetwa? Si mnajua kwamba alikuwa ametuahidi kwamba, najua yuko hapa ananisikiliza. Mimi nimekasirika sana. Sipendi uongo, sipendi unafiki, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na msiwahi kutumia majina ya watu kuchafua watu wengine. Si kwa platform yangu. Mimi nafuatilia kinaga ubaga. Nafuatilia kila kitu. Haswa ikiwa ni chai ambayo ni sensitive, ninafuatilia. Jana alisema atakuja na ule mtoto aje azungumze. Mlikuwa hapa majirani. Tukachagua aje leo aje kesho, mkasema aje kesho, ambao ni leo. Kilichofanyika leo, ameongea maneno haya hapa. Ananiambia kwamba najua yuko hapa ananisikiliza. Ananiambia hivi, message ndefu, tafikia anafanya kazi kwenye gazeti la Udaku. Eti wazazi wamesikiliza hiyo live. Wazazi gani wa ushago wanasikiliza live yangu? Maguka ambao wanatetemeka wanakuja kusikiliza live yangu, una akili timamu? Eti wazazi wamesikiliza hiyo live, wamekaa chini, majirani uongo mwingine huku nje, mambo ni mengi. Eti wamekaa chini wakatafakari, wakaona huyo kijana kwamba sio vizuri kujitokeza kuja kuongea mbele za watu kwa kuwa kesi bado iko kotini. Hii mambo tuiache huko huko. Ala, eti mambo tuiache huko huko, ila Rish Kamunge akija akizungumza pati yake nitapanda nijibizane naye. Kumaanina nyinyi wote ni wezi. Iwe Rish Kamunge ni mwizi, hata we Jose ni mwizi. Nyinyi wote ni wezi. Sikuwahi kujua kwamba kuna mwanaume anaweza kujitokeza akalia mbele ya mtandao, akalia mbele za watu machozi ya damu, akalia kana kwamba analia, anachosema ni ukweli, kutafuta sympathy. Eti Rish Kamunge akipanda hapo nitakuja nijibizane naye. Utajibizana vipi wakati sina? Ujibizane kivipi wakati hujanitumia evidence yoyote mpaka sasa ya kumhusu ndugu yako? Utajibizana maneno ambayo wewe, msinipime bangi, mimi sio malimbuzi. So jicho la kumania linaonyesha kwamba hizi zote ni ukweli, walitoa pesa kwa Rish Kamunge, aliwaibia pesa. Yes. Na ile kesi ile nani OB ambayo alinitumia mimi naye ni nani? Nikachukua nikamtumia askari Kenya. Kwa OB imefunguliwa mwezi wa pili, February. Leo tuko Julai. Hivi kweli hata kama serikali ya Ruto ni wezi, ni matapeli sometimes, kesi ya kijana kuingiliwa, kubakwa sio mchezo. Mbali na kuibiwa pesa, ni kweli pesa alituma kwa Rish Kamunge. Rish Kamunge alimuibia huyo jamaa 230K Kenya shillings. Na hii kesi si ya brother yake, kesi ni ya kwake yeye. Matukio yote ambayo anazungumzia hapo haya kumfuata brother yake, alimkuta yeye. Nisikilize kwa umakini. Ya, yote alizungumza akisema ni ndugu yake trauma, na hiyo trauma ni ya kwake yeye, sio ndugu, ni yeye muhusika. So sometimes majirani, mtu akileta habari yake hapa, please, nikikwambia punguza sympathy, tufuatilie kitu, wacha, oh, pini namba, fanya hivi, please, I beg, I beg, I beg, I beg, I beg.
Mimi kuna namna nikimwangalia tu mtu kwa jicho lingine naona vitu vingine, nikiangalia tena naona vitu vingine. Nikikwambia wacha, nitakublock. Wacha hiyo kitu majirani. Mimi sina chuki na mtu, lakini punguzeni kuonea watu sympathy hapa. Watu wanajua namna wanavyofanya yani. Target yake ilikuwa ni nini? Target yake ni hivi. Hakujua tutafikia hapa pote hapa. Alijua tu chai itakuja, chai mwagwe, sitofuatilia kitu na auka, mwisho wa siku tuanze vita kwa nani? Kwa nani? Kwa Rish Kamunge, tuendelee kumpiga vita na tutaendelea. Rish Kamunge, tuko na wewe, hatujakuacha. Bado tuko na wewe. Baada ya hapo sasa inakuja mchango ya kuchangishia wazee. Imagine mimi nilifuatwa mpaka na watu majirani, wallahi wa billahi, wakanambia tuko tayari kununua hiyo land wapewe wazazi. Nikaambia tulieni kwanza, tulieni, tupunguzeni sympathy, tufuatilie kitu, tujue ukweli wa mambo yote. Kama mtanunua mtanunua, but tujue ukweli. Sitaki pesa ya mtu ipotee, mwisho wa siku lawama zije kuja kwangu, imekuwa ni platform yangu. No. So kumbe hayo mambo yote alifanyiwa yeye, na 2 weeks ago alikuwa kwenye drama za mapenzi ya chuku chuku chuku. Unastahili kutaja hayo mambo, unaelewa ya hivyo. 2 weeks ago huyu Jose Joy, Joseph J alikuwa kwenye drama ya mapenzi ya nani hivyo ya forex huko. So hii chai kuletwa ilikuja ndio, tukaisikiliza ndio, tukajisikia uchungu ndio, but pia sisi sio wajinga, tukaifuatilia chini ya maji tujue ukweli wa mambo yote. Tukapata habari kwa sababu hakuprovide evidence za kutosha. Tunamwambia mimi na Uka, tunamwambia tunataka kuona evidence kwa macho yetu, hatuzipeleki kwa media, hatuzipeleki kwa internet, ni sisi tujiridhishe. Hata mimi nikiingilia hii kesi na majirani, tuingie na miguu yote tukijua kabisa uhakika ninao. Sasa niingilie kesi na sina uhakika, una wazimu. So Nirish Kamunge ni mwizi na Ujoy si J pia yeye ni mwizi. Sympathetic anataka kutuingiza kwenye masuala ya michango, mwisho wa siku na kujirudisha kwenye mtandao baada ya kuharibika, baada ya wiki 2 zilizopita kujaribia jina huko alipokuwa na hayo mapenzi ya watu wengine.
Ni mtu. Hata mimi nasemanga if you are friends, just give me a call, tell me Hannah hapo ulikosea. Me have friends. Mimi hata muitie kitengeneza vile nampiginga namwambia muitishi wali. Do you want to start this again? Anatoa. Even I find hata ni mafriends wangu wangapi wametumia like audio yenye nimetusiwa and then I call them.
Ananitusi wapi?
Then if you make it a habit then I'm gonna block you. Mimi napigianga mtu.
Ananitusi wapi? Haki binadamu. Moderator, tafuta comment zote.
Mimi PK sijai hata mtusi. Na kama nimewahi mtusi atoe recording.
Huyu hapa.
Ni ya juzi tu na nilikuwa nimekasirika. Ya nilisema akiamka anaoneshangu hana benta. Atoe recording nyingine isipokuwa hiyo ya juzi. Like 2 days ago nikimtusi. Me I don't do that. Unless umenifika hapa.
Alicomment.
Sinaona wanasema pia sahii ananicharaza, alafu nataka niende nikafanye nini? Mwambieni mimi sina shida na yeye. Kama ako na shida na mimi it's okay.
Ah, namcharaza tena.
Mimi sina shida na yeye.
Ngoja niingie na ngoja ni fly kwake hapo. Kumanina. Akaunti gani iko hapo? Binadamu nyinyi. Comment section nyinyi. Ona huko anakuchamba huko tena anacha. Ngoja anaitwa nani? Ngoja ni ana huyu hapa.
He wants to make peace, but he can call me. Si lazima tufanye live. Mi si mtusi. He can call me.
Nimetuma request hapo.
Hapana, mimi. Mimi sijai ana kila siku. Kana kiamka yuanichamba, jioni yuanitusi, mchana yuanitusi.
Up me.
Mnadhania it's easy for me?
Nipandishe.
Ako na namba yangu atanipigia.
Habari yako Ana?
Nzuri.
Kosa lako ni hili hapa. Wewe ulikuwa kwa live ya Samiri. Samiri akiwa anapigana vita, wewe ukiwa comment section ukaandika mbona eti mimi nimetoa kafara mke wangu na mtoto, mikono yangu imejaa damu. I swear to God, kama ninaongopa ni katika miguu. Yes. Na hiyo kitu iliniuma.
Kama nilisema kwa comment section, who started that thing? Mimi hata sina shida, I can apologize kama nilisema because I don't, hata si kusema mikono ya damu. Kama nilicomment, maybe it was out of pain. Okay, who started the story? Mimi ndo nilianza story ama ni captain?
Sa wewe ndio Hana, tuseme tu ukweli. You remember mimi na wewe tulipotoka tulikuwa tunaongea vitu vingi, tunashauriana vitu vingi vya akili. Wewe ndo uliingia, nafikiri labda ni mapenzi, nikajikuta pia umenitukana, roho ikaniuma. Sema sahau kivipi yani?
Mi hata sina shida. Kama nilikutusi mi I'm gonna apologize, but I'll tell you your mistakes. Mistakes zako ni over 100. Do you believe that?
Yes. Ni kwa sababu sichokagi sasa.
Ni mara ngapi GK tumekuwa friends hadi na kutrust na kila kitu. I even give you some messages but baadaye nazipata TikTok. Do you think I can trust you again?
Ni kwa sababu pia hiyo kitu haukujua ni kiasi gani iliniuma yani. Hana
But mimi hata kama nilisema, tuseme yes nilisema, I said what I said, maybe it was out of anger ama kukasirika. Cause Boscan, tuongee tu kweli. Kuna siku mwai kosa kunichamba?
Sio kitu mpaka yaishe. Sasa wewe unaelewa, sitaki kukuambia kitu
Ni sawa, okay. Si captain ndo alianza na mimi nikaongea. Okay,
usiwahi sasa usiwahi ngoja Hana, mimi nakuelewa.
from the bottom of my heart. No, from the bottom of my heart.
Sikiliza nikwambie Hana.
No, I want to ask for forgiveness.
Mimi nishakusamee mbona. Tumeamaliza leo na watu na sija kutukana leo kama walivyokuja kukwambia hapa. Mimi nimeongea, kuna nyimbo nimeiweka tu hapa na ina trend na karibia sio 1 million. Nikaja nikasikia umeisikiliza ukasema huyu jamaa siaende studio tu, mbona nitukana? Unaelewa? Mimi nikajisikia uchungu nikasema Hana kweli sio vizuri. Wewe ni mtoto wa kike na mwanamke anatakiwa kubembelezwa siku zote yani.
From the bottom of my heart I ask for an apology.
Mimi nimekusamea na.
Na hata sijai hata kutusi tena. Kuna siku ingine nimewahi kutusi. From the bottom of my heart, mi sina shida na wewe and I'm gonna unblock you. Mi sina shida na wewe. But ukinichamba tena, I will never even respond. Nitakuwa tu niko sawa.
Mi huwa sichokozani Hana. Mbona before haijawahi kutokea, imetokea tu juzi yani.
It's okay. My apologies. Please forgive me.
Unajua kama haya mambo nilitaka nikupigie jana. Unaelewa sitaki kuzungumza yani, unaelewa? Jana tulitakiwa ndo tuongee yani.
Haukunipigia, nilipigiwa na beshte yako. Na unajua ni nani?
So
Siwezi shinda nikisema.
siwezi kutaja, so ndio hivyo yani. Kwa hiyo Hana, mimi na wewe ameshaisha. Peace, peace, peace. Na mimi nimeondoa kinyongo kwenye roho yangu yani. Sababu nakumbuka mimi nilikuwa tukishauriana hivi na hivi. So ghafla nikaona hiyo mambo but yameshaisha yani, tu focus.
Hata ni unblock, ndio ujue mimi hata sina shida na wewe.
Sasa mbona ika umwambie nani? Hizo ni nyimbo za
No, nimeingia TikTok nikienda kusearch ikakuja song. Hakuna mtu naambia.
ina maana una huzuni. Una huzuni, si unafikiria vitu gani?
Hapana, hata ni hii imekuja ya Cindy.
Unataka kunigombanisha tena?
Si ni ya Cindy imekuja FYP ama uoni?
Nimeona.
Si mimi nimeweka.
Mambo ni mengi.
Si mimi nimeweka.
Nikwambie kitu kingine.
Eh.
Siku nyingine ukiwa in love na mtu aina yoyote, usiwahi mpigania vita ikiwa ni mwanaume. Kaa pembeni, angalia mchezo unavyoenda, msapoti chini ya maji, lakini public usifanye kitu.
Hata sidhani kama hata nikikuwa in a relationship I'll bring it public. I don't think so.
Wewe umejifunza.
Mtu anasomanga na yake. Hey. We, nijikute tena.
Hata nikwambie Boscan, what people don't know can't ruin it. Do you know that? Kenye watu hawajui hawezi haribu. Heri nikuje niseme hapa niko na mpoa, lakini najua sitasema ni nani, but niko na yeye. Na kama sina nitasema sina juu sina mtu sahi. Kama sina sina. But nikikuwa na yeye mtajua tu, nitawaambia niko na my man, my man, my man. Lakini sitasema ni nani.
Na nikuulize,
Eh.
ni ukweli mimba ipo au ni maneno?
Eh, iko.
Iko.
Eh, iko.
Sasa mbona kwa Obi na juzi ulisema hakuna? Unatuchanganya ujue sisi ambao tunamwaga chai.
Ni juu pia mimi mwenyewe sijajua. By the way, hata siko sure kama niko. Hebu nitapima nione. Siko sure kama niko na mimba. Sidhani iko, haiko.
Ah, hapo unaniambia ipo. Tena hakuna.
Ni kama haiko.
Huyu mwanamke huyu ana huyu.
Mwenyewe sijielewi.
Anyway.
BK, si wanasemanga mimba ifichangwi. Situongoje itupe nguo basi.
Ah, mbona majirani, mimi nauliza guys, nyie ambao mnaniandikia hapa BK unasi, mimi na simple kwa nani? Naongea kitu ambacho mimi napenda chai, lazima nipate majibu kutoka kwa muhusika. Anyway, so unasikia client wangu imebaki miguu kwa tumbo, so make sure pia nawe kama umetoa uangalie vizuri, usiuka, sitaki kuongea mengi. Anyway, asante sana, ngoja ni unanitafuta maneno, unanitafuta maneno.
Hakuna, nimesema sijarandanisha anything.
Wewe unatakiwa upigane sasa hivi, unatakiwa upambane na Shiki, Shiki wa mnyonyezi wa Mlambezi. So umeona video zake?
Nilikwambia karma kwa kina karma si mbali.
Anyway, ngoja ni focus na chai huku, mi ngoja nikutoroke. Asante sana, ameshaisha yani.
Ni sawa basi, ameisha. Si tuko sawa sasa.
Na peace, peace, peace.
Aya, peace. Stay safe.
Okay, bye.
Bye bye.
Kweli Boscan jina kubwa. Nimeingia tu kwa watu 1,000. Dakika 3 tu tuko watu 5,000. Jina kubwa baba lao jamani. Yaani dakika moja tu nimekanyaga pale tulikuwa watu 1,000 tu, ghafla bin vu watu 5,000. Mambo ni mengi. Jina kubwa, kipenzi cha watu nikiwa mahali namna gani, sio kusimpu, simsipi mtu. Na huwa na huruma. Ni kitu ambacho hamjui yani. Mimi na huruma yani. Turudi sasa kwenye tufocus sasa yani. Si nyinyi mmeniambia tuyamalize haya maneno. Peace is very important, yes. He? Si ameisha guys, to focus na mambo mengine. Wa alaikum salam my sister, how are you doing Maira? Wewe unataka leo nidondoke nife na kinyongo na mtu. Mtu ambaye sijai kutana naye sio vizuri. Na hakuna kitu ambacho katika hii dunia kisameheki yani. Ooh, abujubuju. Thank nini Kasongo. Yeye inaitwa Kasongo, mbona yeye? Haya, niambieni sasa. Tufocus na hiyo tulipokuwa tumefikia yani. Sasa kesho. Huyu mambo ni nani? Ngoja ni kublock. Unaongea Kapunye hapa nini? Rudi toka hapa. Eti Kapunye. Kapunye ndo adui yangu wa maisha. Wewe unakuja nika Kapunye vipi hapa? Una akili timamu wewe? Una akili wewe? Nilishasema sinaga, hata kama naweza na uwezo wa kuchukiana na mtu. Sinaga uadui, sina chuki moyoni na mtu. Kapunye ndo, yani huyo mpaka naingia kaburini, sanduku lake nitalibeba hivi yani. Yaani huyo hata akifa leo kesho napiga mziki wa Cinderella hapa. Nitakublock wewe. Unakuja kaandika Kapunye, Kapunye who is Kapunye by the way?
Who is Kapunye? Nampigia sengeli ya kufa mtu yani. Dula Makabila anakuja hapa tunapiga ngoma kama zote yani. We usicheze na mimi. Mniambie nilikuwa tumefikia wapi tu focus na hii chai ambayo ilipofikia yani. Ni kesho, ni kesho kwenye ile akaunti nyingine ambayo nitacheza nayo, sio leo. Kesho nitaingia live mapema kutafuta boosting gloves. Tukishazipata then usiku ndo official match. Akaunti inarudi kesho obviously. Sasa basi, kwa hiyo majirani, kuhusu chai ambayo ilikuwa inaendelea ya Joy. Joy ni sympathy seeker. Time tamu nimeshasema, hata si mnaangalia hapo guys. Hata posta sio hapo, unashindwa kuangalia ni time gani? Ni 10 PM Kenyan time. Mbona mnataka kunitia wazimu? Subira panda, mfollow na Subira pia. Kinachokuja kunishangaza ni kitu kimoja, ndo nawaambia.